During their mother's delivery. Let's continue with prayers. Almighty God, we thank you for the gift of life and for the joy and challenges of parenthood. Thank you for the gift of these children, whom you have graciously given to your servants who are before you this morning, who humbly come before you in gratitude and accept our worship and praise as we join them in thanksgiving for your wondrous deeds through Jesus Christ our Lord. Kanisa tuseme amen. Because the Lord our God is so good, we shall praise him with psalms. Give thanks to the Lord, for he is good, and his love endures forever and ever. Let all who fear the Lord say, his love endures forever. Unless the Lord builds a house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over a city, the watchman stands guard in vain. In vain you rise up early and stay up late, toiling for food to eat. To those he loves, he grants them sleep. Sons are a heritage from the Lord. Children are a reward from the Lord. Like arrows in the hands of a warrior are children born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gates. Glory to the Father. Can we say the words of glory together? Glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. Amen. Let's continue with prayers. A woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when her baby is born, she forgets the anguish because of her joy that a child is born into the world. Oh God, our Heavenly Father, we thank you and praise your holy name for blessing your servants with the queens and kings who are before you this morning. We thank you for delivering their mothers from the pangs of labor through which they brought forth these beautiful children. Bless these children, Lord, and guard them against all dangers as they grow up. Grant them the growth and to become responsible and useful members of society. Guard them against wrong company and grant them good and useful friends as they grow through Jesus Christ our Lord. Kanisa tuseme amen. Grant their parents, the parents of these children, as they bring them up in the way of Christ, so that they shall grow up in wisdom, in stature, and in favor with God and people. For the glory of him who said, "Let the children come to me, for the kingdom of God is for such as this." We pray this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Kanisa tuseme amen. Lord, protect these children from childhood accidents. Lord, protect them. May they be nurtured and nourished well. May they enjoy a good appetite. May they grow in wisdom and stature and in favor with God and people. May they grow to become a staunch witness of Christ in both church and society. May the path of their life be swept from all dangers, that they may enjoy the wealth of many happy years. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Amen. Let's glorify, let's appreciate God for blessing us. Na washirika wengine katika kanisa letu. Sijui tu kabla patron aombe, tungechangamka tu na ka praise, tuchangamke, hata hawa wasimame, tuchangamkie Mungu. Tumeongezewa washirika katika kanisa yetu. Ako wapi madam? Madam nani? Is it Vice Reverend? Is it Waithuka? Whoever, give us a praise. Tuchangamke kidogo as we continue.
Kwa hawa umewalinda kwa kipindi chote cha ujauzito, na tunashukuru kuona hawa watoto. We thank you for separating them from those that lost their babies. Tunakuambia ni asante. Na kama ulivyotufundisha through Abraham, hawa watoto wanaletwa katika madhabahu na nyumba yako. Tunawaombea mwongozo wako. And more so we ask for your Holy Spirit. Holy Spirit is their guide. Huyu atawaongoza. Watakuwa wakipendwa na ulimwengu na Mungu. Watakuwa wakiwa wamelindwa kutokana na maovu ya shetani. Na tunaomba haya tukiamini unaweza, kwa sababu umetuahidi yote tutakayoomba humu duniani tukiifunga kwa jina lako, na wewe mbinguni utayafunga. Maovu yote yanayorushwa na shetani yatakayopangwa juu ya hawa, Mungu ninawaombea, utawahifadhi katika neema yako na katika hatari zote za shetani, lakini utawazidishia baraka, utawapatia hamu ya kufuata neno lako, utaongoza wazazi wa watoto wadogo ili wawakuze katika kukutegemea katika maisha yao, wakijua kuna Mungu mmoja. Sisi tunamwamini Mungu mmoja, Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria. Tunaomba hawa wazazi watawafunga hawa watoto katika neno lako Mungu. Tunawaombea wakati huu hawawezi jiombea, tunawaombea kwamba utawasaidia hata hawa wadogo, na wakati utafika wakati wao watoto kubatizwa na hata hao wazima kubatizwa, Mungu tunaomba ubariki hilo dhabihu. We ask you God that wakati wa hilo dhabihu utawabariki na utawafunulia ya kwamba umewaingiza katika kundi lako, na tunaitisha baraka zako juu yao. Kwa hayo tumeomba tukiamini utayatenda, kwa sababu una uwezo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Let's appreciate the Lord. Wapewe.